Habari, karibuni tena katika darasa letu. Leo tutakwenda kusuka jumbo braids kama hii ambayo unaiona. Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe. Jina langu ni Farida Othman. Moja kwa moja tuweke partition na kuanza kusokota upande wa chini. Kumbuka natumia Brazilian wool. Kwa wale ambao mnaifahamu Brazilian wool ni hii hapa ambayo nakuonyesha pembeni hapa. Utaisuka kisha utasokota. So issue ni kwamba kama utataka nywele yako iwe nene, means kwamba utaongeza uzi uwe ni mkubwa zaidi. Lakini for me today nimeenda kutumia Brazilian wool ambayo ninasuka ni kidogo tu, ni nywele 7, okay? So tutaendelea kuisuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Kitu kingine ni kwamba naomba nikwambie kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na chuo chetu, tunawakaribisha sana sana sana. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Ni chuo cha urembo na ususi. Tunafundisha mambo yote kuhusiana na saluni kwa shilingi 600,000 tu. Kwa wewe ambaye utasoma makeup na kusuka, ada yake ni shilingi 300,000 kwa miezi 3. Karibuni sana. Tuendelea kusokota nywele yetu ya upande wa pili. Okay, tutasokota, tutatwist kwa umakini kabisa. Twist nywele yako mpaka mwisho. Okay? Kwa hiyo yani kama unahisi labda kuna sehemu haujaelewa, niandikie katika sehemu ya comment hapo chini, nitakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Lakini hii ambayo unaiona kwenye screen ni namba ya simu ambayo wewe unaweza kuwasiliana nasi. Nitatumia muda mrefu kidogo mpaka kwenda kuimaliza nywele yetu hii. Yaani haitakuwa ni muda mfupi sana kwa sababu nywele ambayo tunazisuka ni refu. Kwa hiyo mwingine atasuka upande wa chini, mwingine atatwist. Yes. Kwa hiyo kwa wewe kama ni uko peke yako, usisuke ukaachia, isuke tu mpaka mwishoni, alafu mwisho kabisa ifunge nywele yako. Okay? Lakini kama utakuwa hautakuwa na uwezo wa kuifunga, basi kisha unapishanisha, ni moja inakuwa ndefu, moja inakuwa fupi, ili upande wa chini uweze kupata ncha. Kisha tutakata hivi upande wa chini. Baada ya kukata unaweza ukachoma ili kazi yako ionekane smart zaidi. Baada ya kukata hivi, tutakwenda kumalizia malizia. Kwa wale ambao labda utakuwa hujaelewa, nitarudia nywele labda moja kama hii hapa, na sokota hivi. Sokota tu kawaida, ni kama ambavyo tunasokota kibutu cha rasta. Kama hauna Brazilian wool, unaweza kutumia rasta kutoka Darling Tanzania. It's very very classic. Okay, tuna Barbie Excello, tuna rasta ya kawaida, tuna Glamour Zanzi, lakini pia tuna rasta ya Superstar ambayo wewe unaweza ukaitumia. Tatwist kama hivi and then nitakwenda kufanya finishing ndogo ndogo, kisha nitakwenda kumfanyia mteja wangu makeup, kisha nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho. Ukataji ni wa kawaida kama pale ambapo nilikuonyesha awali. Kama haukuona vizuri, basi unaweza ukarudia kama ambavyo mimi nimerudia hapa. Umeona nywele inavyokuwa very soft, yani kisha nywele yako inakuwa haina masalia. So make sure una like, una share na una comment. Bali na hapo, nikwambie tu endelea kujifunza kupitia YouTube channel hii ya Farida Othman. Hutojutia muda wako. Nywele yangu nitakwenda kuibana style ya kwanza, lakini pia nitakwenda kubana style ya pili na ya tatu itakuwa ni ya mwisho. Kwa wale ambao mtahitaji makeup set, seti nzima ni shilingi 200,000. Niseme asante na endelea kuwa nasi.
Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu. Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.